Kwa rafiki yangu Hadi, ndio kama hivyo nilivyotoka kukuambia, yaani wewe acha tu. Alafu naona kama shemeji yako ananipigia simu. Halo. Eh.
Sister,
Mume wangu nakuja, niko njiani.
sister.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Hela yako,
Wewe kaka vipi?
hela yako.
Hela gani?
Umeangusha pale wakati.
Wewe umetumwa eh? Hivi Haji unamuelewa huyu? Hela yangu kivipi wewe kaka? Au mchawi wewe?
Hapana,
Au ndio yale majambazi yale wewe?
hapana, hapana.
Au ndio chuma ulete wewe? Hiyo hela nimeiangusha saa ngapi mimi nakati nina hela zangu kabisa humu ndani ya pochi. Hebu ngoja kidogo. Mimi nina hela zangu.
Hela gani unasemea wewe?
Huyu kaka mchawi huyu. Wewe ndio wale wachawi wenyewe. Lete kwanza hiyo hela. Alafu wewe koma.
No.
Tuondoke. Wewe nini unamfuatafuata tuondoke? Acha ufala wewe, tuondoke. Ngoja nikuache.
Ah, mrembo, mrembo,
Ne?
mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mi mzima. Naitwa Hepi.
Oh, Epi, kumbe mzuri kama jina lako.
Ndio. Asante.
Epi, moyo wangu umevutiwa na wewe Epi.
Hivi kweli wewe hauna mke kweli?
Hapana, mimi sina mke, mimi niko mwenyewe. Mimi sio kama vijana wale wengine ambao wanamtongoza mwanamke anamdanganya. Mimi sikudanganya, nipo mwenyewe. Kama unavyoniona niko na biashara zangu.
Basi chukua namba yangu tutawasiliana.
Okay, sawa.
Hii ndo namba yangu utanipigia.
Epi, mimi nipo lift basi. Muondoka mwenyewe.
Sawa.
Kati Wanyamwezi tupo.
Nani sister, sister, dada.
Yes.
Samahani. Samahani dada, unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Hadia.
Unamkumbuka yule nani rafiki yako yule rafiki yako?
Ah, okay. Nakumbuka.
Samahani dada, mimi nimetokea kumpenda rafiki yako na kila siku nipo hapa na msubiri rafiki yako. Nimetokea kumpenda rafiki yako, natamani umueleze na sijui nampataje.
Oh. No. Kwanza nikwambie kitu kimoja kakaangu. Rafiki yangu mimi we humwezi.
Kwa nini simuweze?
Yaani rafiki yangu mimi anapenda wale watu wenye muonekano, wenye pesa, wenye mvuto pia. Sasa unavyoniagiza mimi nikamwambia hii swala kuhusu wewe ni kama anatoa maji tu kwenye kinu, kwamba haitowezekana chochote.
Samahani, mimi natambua mapenzi sio pesa, na mimi nimetokea kumpenda na wewe nimekuagiza, naomba mfikishie hii taarifa.
Okay, sawa, mimi nitafanya kama unavyotaka wewe.
Nitashukuru sana kama kunifikishia hii taarifa, tafadhali.
Haya, usijali mwana, tuko pamoja.
Nimekuita hapa na moja, nataka tuongee. Mimi nakupenda muda mrefu sana nilikuwa nakuelewa yani. Kwa hiyo naomba unielewe, nahitaji kuwa nawe.
Hivi shemeji, unaelewa kule ulichokiongea unachotoa kwenye kinywa chako hicho?
Mm. Ndio.
Hmm?
Mm.
Kabisa.
Yule mimi nishaachana naye tayari.
Sikiliza, wewe ni shemeji yangu kwa rafiki yangu.
Mm.
Hivyo sasa siwezi nikamzunguka rafiki yangu eti kisa tamaa. Sina tamaa kama hizo.
Ah, sio tamaa.
Ila
Kwani shemeji kuna shida gani? Hmm? Eti kuna shida gani hapo iliyokuwa kubwa?
shida ipo.
Ipi?
Shida ipo. Siwezi nikamjua sana rafiki yangu ndio anatembea kisa ameachana na wewe. Huoni kama ndio matatizo hapo?
Hamna tatizo. Sababu yeye atajuaje? Ni siri tu mimi na wewe. Yeye anajuaje? Au mimi naongea na wewe hapo unatoka.
Yule ni rafiki yangu. Kwa hiyo siwezi nikadate na yako kabla ya kuongea fikiria mara mbili. Sio naropoka ropoka tu.
Ah, nenda bwana wewe. Nyama zenyewe ziko wapi? Sio vitu vangu vile. Wewe muone hata yule mwenyewe alikuwa amezidi fulani. Ah.
Nani tena huyu jamani, sasa hivi kama mimi nimechoka. Wewe tena. Aya, kimekuletea nini?
Samahani, naomba maji.
Unataka maji? Subiri. Unataka maji?
Mume, mbona sasa jana ulichelewa kurudi?
Ndio mke wangu. Ah, hizi jana hapo nilichelewa kurudi. Kulikuwa na mambo kidogo huko kazini yanaendelea. Na ndio maana ilinifanya nichelewe kurudi.
Kwa hiyo ndio ukaniacha peke yangu?
Ah, hamna, sikatii kwa muda mfupi tu. Nirudi lakini.
Kama unanikosea.
Kweli.
Ndio.
Samehe basi. Unajua kwamba na siwezi.
Kweli.
Kabisa mke wangu.
Ndio ungeniacha peke yangu vile?
Ah, hamna, siwezi kuacha peke yangu, ila sema majukumu ya kazi ndio hivyo, lakini jana ilitokea emergency mpaka mimi nikachelewa kurudi.
Okay. Halafu alikuja yule rafiki yako yule mfanyakazi mwenzako. Alikuwa anakuulizia yule Aika.
Oh. Alikwambia chochote?
Aliniambia tu anamtafuta.
Ah, Aika ni mfanyakazi mwenzangu, pia ni rafiki yangu na mambo mengi sana nafanya naye. Kwa hiyo kila siku lazima anicheki. Niambie mama.
Nimekumisi mume wangu.
Kweli mke wangu.
Ndio baba.
Hata mimi nimekumiss sana.
Sana.
Hivi unanipenda?
Baba, maswali gani?
Lazima nikuulize, wewe si huwa wewe mtoto mzuri. Lazima nikuulize kama unanipenda au la.
Nifanyeje?
Nionyeshe kama unanipenda. Asante sana. Sasa kidogo nakuja. Ni mara moja.
Unaenda wapi tena mume?
Nakuja.
Basi sawa.
Wewe.
Shika.
Vipi?
Vipi kuhusu nini? Hujaona nini hapo? Haujaona nini hapo? Yaani kitu gani ambacho kielewi hapo?
Haya mambo yote yanazungumzika mama.
Oh. Naomba uniambie, hiyo message ni nani?
Hamna.
Ni nani? Unaweza kuniambia ni nani yuko kwenye, yaani ni nani? Nataka kujua. Kumbe sasa hata alichoniambia rafiki yangu aliye ni cha kweli kabisa kwamba ulimtongoza. Si ni kweli?
Hamna. Sasa hivi mama, mimi kwa hiyo napenda nini? Kwa hiyo.
Nimekukosa.
Hapana, hapana, hapana.
Nimekukosea, si ndio? Nimekosea kwa na wewe Joti, si ndio? Sasa nisikilize kwa makini.
Hapana, hapana.
Vituko vyako vyote ulivyovifanya vimetosha baba. Vimefika mwisho. Moyo wangu umechoka. Nikueleze kitu?
Useme hivyo.
Mimi najua kupenda.
Useme hivyo.
Lakini ukiniletea dharau, nikiondoka huwa sirudi. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi, ninachomaanisha mimi na wewe basi.
Ah, no, no, no.
It is over. Hey, hey, it is over.
Sikiza basi. Kuna maana ile furaha yangu yote imekatika sasa hivi.
Out! Ninamaanisha naomba uondoke. Sirudi mara mbili jibu. Unanijua vizuri. Naomba uondoke. Toka nyumbani kwangu vipi?
Okay.
Naomba uondoke, ondoka, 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 namaanisha toka.
Sawa.
Naomba uondoke.
Sawa.
Ndio maana nilipotoka pale kwa Ahadi nilimwambia pia nipitie chama yangu, naona kama kichwa kilikuwa kinauma. Yaani acha tu.
Sister. Sister. Samahani wewe mwenye nina nyekundu nakuomba.
Unamuita nani?
Wewe hapo.
Wewe unamuelewa? Aya, nakuja basi.
Samahani sister.
Ehe, aya, umeniitia nini? Ongea haraka haraka kwa sababu nina haraka. Nakusikiliza.
Nimetoka kukupenda.
Hmm?
Nimetoka kukupenda.
Jamani. Jamani, hii wewe unaenda wapi jamani? Au ngoja. Ngoja. Naomba nikuulize kaka. Kwani wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje? Umenionaje yani? Yaani ngoja nikuulize. Naomba uniangalie vizuri. Naomba uniangalie vizuri. Yaani wewe unanichukuliaje? Yaani unanipenda mimi?
Ndio.
Wewe kaka umechanganyikiwa. Akili zako ziko sawa kweli? Wewe umetoka wapi wewe? Mtu mwenyewe mchafu tu unanipe. Nisikilize kaka. Naomba usiniharibie siku kabisa. Mpuzi wewe.
Unajua
Hebu usije ukanisogelea wewe taira nini? Hivi jamani mijitu mingine ni wapi? Mbona nataka kuharibia watu siku? Bwana mtoka wewe hapa. Huyu mpuzi ni. Hivi namuelewa sababu sasa eti ananipenda. Wewe taira nini? Mtoto zetu mshenzi ni. Nakupenda nakupenda fucking.
Navuka kidogo sana. Sababu kama kuweka yaani kama kasema sana. Sidhani
Haya wewe dada vipi?
vipi tena?
Wewe vipi na kusimama na mume wangu inakuwaje?
Mbona sielewi?
Hivi wewe unanijua vizuri wewe?
Vipi tena?
Hebu niache.
Nini kwanza?
Kwani huyu ni nani?
Nini kwanza?
Naomba niache.
Nini kwanza?
Huyu ni nani?
Vipi tena?
Hebu niache. Niache unajua. Niache.
Huyu ni nani?
Vipi tena? Nini?
Mbona sikuelewi?
Nakwambia niache.
Subiri, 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 subiri sisi.
Subiri nikuonyeshe.
Wewe.
Wewe malaya wewe.
Wewe.
Mbwa kabisa malaya mmoja wewe. Wewe unajua mimi nimetoka wapi na huyu malaya mmoja wewe? Wewe unajua mimi nimetoka wapi na huyu mwanamume? Haya naona unataka kuniambia nini?
Baby, sikiza kwanza, sikiza kwanza.
Niache huko. Haya naona unataka kuniambia nini?
Shida nini? Shida nini? Eh?
Unataka kuniambia nini?
Shida nini? Mimi tushaachana. Hmm? Tatizo nini?
Umeachana na nani?
Mimi tushaachana. Kila mmoja baki na maisha yake.
Kwa taarifa yako mimi nikiingia huwa siachiki kirahisi eh?
Shida nini? Eh? Mimi nakujua.
Mimi kwa taarifa yako nikiingia huwa sitoki na siachiki kirahisi kama unavyofikiria.
Mimi nakujua vizuri sana. Lakini sasa sio kwa staili hiyo tu.
Naomba tuondoke. Juhudi, naomba tuondoke. Unaniacha kwa nani?
Sawa, sikiza, kila mmoja na maisha yake. Wewe tushaachana, mimi kila mmoja na maisha yake.
Wewe usiniletee mambo ya ajabu wewe.
Wewe hebu sikiliza kwanza.
Usiniletee mambo ya ajabu. Naomba tuondoke. Naomba tuondoke.
Sikiliza kwanza.
Unanijua vizuri. Unanijua vizuri.
Nakujua ndio nakujua.
Naomba tuondoke.
Nakujua lakini sio kwa staili hiyo.
Naomba tuondoke.
Nakujua. Hmm? Tatizo nini bwana?
Usiniletee mambo ya ajabu. Ah, mimi naomba tuondoke.
Sio kwa hivyo sasa.
Usiniletee mambo ya ajabu. Tuondoke.
Vipi shoga yangu, mbona una mawazo? Acha tu rafiki yangu Sabra, nimeachana na mume wangu Jude. Yaani kitu ambacho kinaniumiza sana tena, isitoshe mimi ndo nimemfukuza mwenyewe. Yaani nadhani Sabra unajua kabisa tabia za Jude. Kama rafiki yangu Sabra, yale niliyokuwa nimekuhadithia kwamba alimtongoza tena Hadia. Yaani hiyo haitoshi, leo tena nimemkuta na message za wanawake wengine amewafanyia mpaka na miamala ya pesa ambazo hajawahi hata kunipatia.
Hamna barakoa, usiwaze, punguza mawazo.
Najisikia vibaya sana rafiki yangu, mimi sijui kwa nini mapenzi yanakuwa yananifanyia hivi. Yaani sijui kwa nini, yaani kila mahusiano nikiwa nayo yani yanakuwa ni ya mimi hata sijui nikwambie hivi, yaani nimevurugwa.
Fanya hivi. Kwa nini usimkubalie yule mkaka ambaye kama ni chafu chafu hivi chizi, yaani kama chizi chizi hivi?
Hivi rafiki yangu Sabra, kwa wewe jinsi unavyomjua ulivyomuona ule kaka mazingira yake, hivi mimi naweza kuwa naye kweli jamani? Ni type yangu yule?
Hamna, anakufaa tu, anajua yaani wewe ndio unabidi ubadilishe. Wewe mwanamke ndio unabidi ukae umbadilishe mwanaume.
Kivipi sasa rafiki yangu, na wakati yule umemuona kabisa ni kama yaani kama akili zake haziko sawa, yaani mimi nazidi kuvurugwa.
Anabadilika. Hamna, atabadilika tu, kwa nini usimrudie?
Basi rafiki yangu, nitajitahidi kulifikiria hilo. Nipe tu labda muda, yani wewe mwenyewe unajua kabisa, yani akili yangu imevurugika kabisa.
Sawa basi, usiniangushe, fanya hivyo.
Ah, rafiki yangu, ila ngoja kwa sasa hivi niende ndani nikatulie, yani nikilala nahisi labda hata kichwa changu kitakuwa sawa, sababu mpaka kichwa kinaniuma. Yani Jude ni mwanamume wa ajabu, unajua.
Punguza mawazo, fanya hivyo basi, usiniangushe, kapumzike.
Hamna shida, shoga yangu, ngoja niende ndani nikapumzike. Basi usiache kunipigia simu.
Na poa. Sawa, nitakupigia.
Mambo,
Poa.
kuwa na amani, naomba uwe na amani. Naitwa Daikupa, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Fred.
Oh, Fredi, jina zuri. Nashukuru kukufahamu Fredi. Fredi, nimekutafuta sana kwenye yale mazingira yako ninayokuonaga mara kwa mara, lakini sikufanikiwa kukuona. Hivi leo yani ni kama bahati tu ya kuonana mimi na wewe. Fredi, kilichonileta hapa ni kukuomba msamaha kwa kile kilichotokea. Naomba unisamehe kwa kukunyanyasa, kwa kufanya yale yote niliyokuwa nimekwisha kuyafanya. Kiukweli, kiubinadamu si sawa nilichokifanyia. Fredi, naomba
Hamna, usijali. Mimi nimeshakusamehe. Kwa usijali juu ya hilo.
kweli nashukuru kama umenisamehe. Kingine Fredi, kilichonileta hapa, nilitaka tu kujua kwamba yale uliyoyazungumza siku ile ya kuhusu ya kwamba unanipenda mimi, ulikuwa unamaanisha
Ndio, nilikuwa namaanisha.
kweli?
Ndio, tena ni kutoka moyoni.
Kama ni kweli Fredi ulikuwa unamaanisha, hata na mimi nilikosa amani sana kwa ajili yako. Nilikosa na usingizi pia, nikitafakari yale uliyokuwa umeniambia. Fredi, naomba nikwambie hata na mimi nimekukubali, nimeridhia kwenye moyo wangu kabisa.
Kweli?
Kweli. Lakini naweza kukwambia kitu Fredi, mimi kabla ya hapa nilikuwa na mwanamume ambaye alikuwa akinicheat sana, alikuwa hanipi furaha na amani. Kwa yale yote niliyokufanyia sikutegemea kama unaweza kunisamehe, lakini ninashukuru kwa wewe kunisamehe. Lakini unaweza ukaniambia ni kitu gani kimekufanya ukawa hivyo ulivyo, ukawa uko kwenye mazingira kama haya, nguo ambazo sio safi? Unaweza ukaniambia ni kitu gani hasa kimekupata kwenye maisha yako?
Ni stori ndefu. Kulingana na hali ngumu ya maisha, nikatengana na wazazi, ndipo nami nikaingia katika hali hiyo. Kula, kulala, ni juhudi zangu mwenyewe. Kuna siku napata, kuna siku nakosa. Hata kulala napo ni shida. Kwa ni stori ndefu sana mpaka nimekuwa hapa.
Pole sana Fredi, pole kwa yote yaliyokutokea kwenye maisha yako, lakini usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Tunaweza tukaondoka tukabadilisha mazingira tofauti na haya, lakini pia ningependa tupitie hata kwenye duka la nguo ili niweze kukununulia hata nguo mbili tatu. Sipendi kukuona ukiwa kwenye mazingira kama haya. Tunaweza kuondoka Fredi. Mume wangu, nasikia joto.
Haya, tuingie. Unasikia joto? Hebu pepe.
Bana, unanipepea na hiyo ungesogeza feni ndio ingekuwa vizuri.
Vipi ya jambo?
Hajambo.
Ni mashara.
Alafu kama umenipiga teke unajua.
Kweli? Kakurusha. Mke wangu. Kwanza nikushukuru sana. Unajua umenitoa mbali sana.
Sasa unajua ni kwa nini nilikuwa namaanisha, nilikuwa nahitaji mtoto. Mungu ametupa mimba kama hii na vizuri na tukapata mtoto. Mimi namshukuru sana Mungu. Pia nikushukuru mke wangu, umenibadilisha.
Ashumu atakuwa mtoto gani?
Huyu wa kike.
Wewe, mimi napenda watoto wa kiume ujue tu.
Kwa alivyokalia ubavu ubavu, naona
Nimetoka yeye msambui kama baba yake.
huyu wa kike kama wewe kwa mzuri.
Mm.
Basi pacha.
Ah, we, kweli. Hivi unajua mume wangu mapacha kuwalea ni kazi sana.
Mimi au wewe ndo kazi kulea.
Sasa itahitaji kuwe kuna mtu au msaidizi, lakini katoa kamoja mimi naona kuna unafuu.
Mtoto wetu tunalea wenyewe.
Haya mume wangu hamna shida.
Mke wangu nakushukuru sana, umenitoa mbali sana. Na nikuahidi nitakuwa baba bora wa hii nyumba.
Kweli.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Bwana, ah! Nikandamiza bwana.
Pole.